Umesikia mambo ya bibi yangu. Asijui nani amepatia wengine ruhusa kuzungumza mambo ya bibi yangu. Mimi niko hapa na yeye. Na Reverend Musembi rafiki yangu amesema ya kwamba kama ushiki bibi yako mzuri, nyumba huna nyumba, si ndio? Ngoja nimwonyeshe sasa bibi yangu Irene Nzisa wa hapa Tala. Karibu Irene. Huyu ndio bibi yangu, na nataka kusema hivi, na mushike vizuri, munamwangalia vizuri. Labda unajua hawa watu wa magazeti
Toka, toka, toka.
munamwangalia vizuri, munamuona sawa sawa. Hapa ni wa hapa Tala, si Tala ni hapa juu. Salimia na mpigia makofi kabisa. Ngoja kidogo. Wajua kuna mzungu bibi ya rais, the 32nd president ya America, Roosevelt. Huyo bibi yake alikuwa anaitwa Eleanor Roosevelt, na alikuwa na msemo ya wamama. Alisema, you will never know the strength of a woman. The strength of a woman. And never understand the strength of a woman until you understand a tea bag. The strength of a tea bag is known when you put that tea bag in hot water. Hapo ni kweli ama si kweli? Unaona huyu bibi wangu wa hapa, unamuona? Munamuona sawa sawa? Mrembo wa hapa kabisa. Lete niambie watu wa hapa, nyinyi Adhoni, Uhuru rafiki yangu alituma askari 100 kwangu nyumbani 2017. Mliona kwa TV? Mliona sawa sawa? Wakati huo tulikuwa nasaidia NASA. Si Kalonzo alikuwa hapo? Si Raila alikuwa presidential candidate? Sasa rafiki yangu Mkikuyu kama mimi, mtu ambao tulijuana tukiwa watoto primary school, alituma askari 100 kwangu nyumbani, na walikuwa wanasaka mimi kama mimi ni mgaidi. Mimi naonekana kama mgaidi? Mimi nafanana mgaidi kweli? Sasa hiyo siku tatu, nataka mushike vizuri, walikaa siku tatu, walipatiwa court order, court order waondoke, walikataa. Impunity ya serikali, walikataa. Unaona huyu mrembo wangu, unaona huyu mrembo wangu. Wakati huo ndio nilijua hata mimi strength ya tea bag, kwa sababu ilikuwa kwa maji moto. Alishikilia nyumba, unajua nilikuwa huku chini. Siku moja nitaambia nyinyi, nilikuwa kwa nyumba, bibi yangu alishikilia nyumba, hakulia, hakuonyesha hao watu ana uoga. Aliwaambia mnatafuta mume wangu, ingieni kwa nyumba tu, basi mumebomoa mlango, twende kwa room zote kama mtamtafuta. Siku tatu hawakunipata. Siku tatu hawakunipata. Kama unataka kujua mjanja wa nyumba, ule ambao anajua kila kona kwa nyumba, ujua aliwapeleka wapi, hawakunipata. Bibi yangu ndio alilinda mimi. Mpigie makofi, makofi, makofi.
Mjue watu wa Ukambani mumezaa mabibi, nakwambia, let me tell you and I will encourage everybody in this country, kama unataka bibi, wale ambao watasimama na wewe, muje hapa Ukambani. Asanteni sana.